Basi ni jioni nyingine njema ambayo Kristo ametupa, kutupa siku ya leo imegharimika mkono wake na nguvu zake, kwa sababu yeye ni mwema na yeye ni mkuu. Wacha na tushukuru. Mwenyezi Mungu uliumba mbingu na nchi, tuomba hekima na maarifa, tuomba Kristo ukatupa Bwana Mungu ufahamu wakati ambapo tuenda kujifunza siku ya leo. Jehova, wewe ukatupa hekima na maarifa na tutakuinua. Bariki Kenya, bariki walioko diaspora, kwa sababu wewe ni Mungu. Bariki John Kipawa Media TV. Mungu bariki wakubwa kwa wadogo, wazazi, Mungu, ndugu na dada wabariki, ni kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Basi jioni ya leo nimekuja na ili tuweze kujifunza mambo ambayo tunafaa tujifunze, ambayo itakayotusaidia na inaongelea kuhusu kuna ulazima wa kuliinua na kuliheshimisha kanisa mahali pa kuabudia. Hivyo ndivyo ambavyo ujumbe wetu unavyouliza siku ya leo. Kuna ulazima wa kuliinua na kuliheshimisha kanisa mahali pa kuabudia. Ni maswali tu ambayo twafaa tujiulize na ili yaweze kutupa mwelekeo mzuri katika Ukristo wetu. Moja ni kama umewahi kukutana na mtoto anapenda baba amtumie pocket money, lakini kimsingi hampendi baba yake. Hiyo ni swali. Umewahi kufikiri siku ya baba yake akimwambia sina hela itakuwaje? Hiyo ni maswala tu ambayo twafaa tujiulize tukiwa kama Wakristo, jinsi ambavyo twafaa kuishi. Mbili, umewahi kukutana na waziri mchapakazi mwenye ustadi wa hali ya juu anayependwa na watu kiasi kwamba wako tayari walale chini yeye apite awakanyage juu, na kwa sababu hiyo akawafanya watu hao hao wasiwe na mpango na rais aliyempa mamlaka, akiwamaanishia watu yeye ndiye jibu lao. Umewahi kufikiri maumivu ya rais aliyo nayo? Hivyo ndivyo watu wengi wanavyotenda. Hiyo ni masuala tu ambayo twafaa tujiulize tunapojifunza. Tatu, hivi umewahi kujiuliza wakati kati ya glasi na maji kipi ni muhimu zaidi? Ni swali. Hizi ni kanisa hatari sana kwa kanisa la leo. Kanisa hatari zaidi za leo jinsi ambavyo zilivyo. Mbili, kumtokeza mtumishi kuliko kumtukuza mtumishi kuliko kumtukuza Mungu. Tatu, kuliinua na kuliheshimisha kanisa mahali pa kuabudia kuliko kumuinua na kumheshimisha Mungu. Hivyo ndivyo kanisa za leo zilivyo. Pamoja na kwamba kuliabudia tuwe na imani, lakini hatukuambiwa tuziweke akili pembeni. Kanisa la leo liko na ugumu ambavyo ya mambo ambayo tunayoyaweka kipao mbele hatari zaidi, ambayo yanayoturudisha nyuma na yanaweka mioyo yetu inakuwa na uchungu wakati ambapo kwa jinsi ambavyo tunavyoweka imani yetu kwa mambo fulani. Unapenda saa zingine mtu ambaye hukupa pocket money ama kukusaidia akiwa ni baba. Hilo ndilo swala ambalo unafaa ujiulize, kwa sababu si vyema upende pocket money, lakini yule ambaye anayekupa pocket money hampendi. Hayo ndiyo mambo ambayo tunayofaa tujiulize. Ndiyo kweli unafanya kazi nzuri ukiwa mchapa kazi, ukiwa kiongozi kwa serikali, lakini ni vyema ukaweza kujiuliza mambo. Ni kweli unataka watu wa kuheshimu sana, lakini yule ambaye aliyekupa mamlaka haumheshimu, haumpendi. Hivyo ndivyo wengi walivyo. Unataka kujiuliza ya kwamba ako na uchungu kiasi gani kwa sababu yako wewe. Yeye amekuheshimisha wewe, lakini wewe haumheshimu na haumpendi. Hivyo ndivyo tulivyo hivi leo, kanisa za leo. Hivi umewahi kujiuliza kati ya glasi na maji, kipi ni muhimu zaidi? Hivyo ndivyo wengi walivyo. Mambo mengi ya bure wengi tunayaekea maanani kuliko mambo ambayo ni ya maana ama ya muhimu. Kupenda baraka kuliko kumpenda mtoa baraka. Wengi tunapenda sana kubarikiwa, lakini hatumpendi yule ambaye hutoa baraka. Kumtukuza mtumishi kuliko kutukuza Mungu. Wengi hivi leo watu fulani wakija ambao ni wa kiserikalini, wengi huwa tunatokea sana, lakini ikifika ni mahali ambapo tunahitajika tumwabudu Mungu, inakuwa ni kama kufinyiliwa, inakuwa ni kama hatuamini kile ambacho tunachokifanya. Ni kama kwamba tulifinyiliwa kuingia katika Ukristiano. Kuliinua na kuliheshimisha kanisa, mahali pa kuabudia, kuliko kumuinua na kumheshimisha Mungu. Tuna shida kama hiyo. Tunapenda sana jengo, saa zingine tunaogopa watu fulani, lakini yule ambaye ni Mungu ambaye atatupa uzima hatumtambui kamwe. Pamoja na kwamba tuliambiwa tuwe na imani, lakini hatukuambiwa tuziweke akili pembeni. Ni vyema sana tukubali kuongozwa na Mungu, naye atatutenda wema na atatufanya tuweze kupata mafanikio. Wacha tuweze kushukuru Mwenyezi Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Tuomba kwa sababu ya kanisa la leo Bwana Mungu, katupa mwelekeo, tukapata ufahamu mahali ambapo tuelekea, tukapata ufahamu wa kujijua wakubwa kwa wadogo, jinsi ambavyo ulivyo. Kuna baadhi ya mambo ambayo tunatenda kila siku na haleti utukufu kwako. Tuomba Kristo wewe ukatukumbuka na ukatusamehe. Kumbuka Kristo, walioko Kenya, walioko diaspora, wagonjwa ukawaponya, waliofungwa ukawafungue, wanaoomboleza ukawapa amani. Mungu, wale ambao tumbo zao ni tasa, naomba Kristo ukawakumbuka. Jehova, wale ambao wanaibika, naomba ukawakumbuka. Mwokozi wetu, tenda wema na Baba utaliinua jina lako. Asanti wewe Bwana, uinuliwe. Asanti kwa sababu ya wazazi wangu, ndugu na dada zangu, rafiki na jamaa na wale wote ambao wanaosikia sauti hii. Mungu, naomba uwatende wema. Watumishi serikali, naomba ukaitende wema. Na ni kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, zote tuseme amina. Ukinihitaji unaweza andika John Kipawa na uende pale TikTok, Instagram pamoja na Twitter, pamoja na Facebook pamoja na YouTube, uandike tu hivyo John Kipawa na Mungu atakubariki. Kuwa na siku njema. Asanti sana kwa sababu ya kusikiliza huo ujumbe. Mtoaji wa neno la hekima ni John Kipawa. Mtoaji wa neno la hekima ni John Kipawa.
Ombi hili ni sawa na mimi. Kama ombi hili ni sawa na mimi, natamani wote tusimame. Wote tusimame kwenye ukumbi huu. Simama tu mahali ulipo. Alafu kama hujaokoka, natamani usogee mbele. Natamani usogee mbele.